Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Michuano ya Kombe la Mapinduzi inaendelea pale visiwani Zanzibar, ambapo siku ya jana mnyama Simba Sport Club alipoteza kwa goli 1-0 huku Azam FC wao wakitoka sare ya goli 1-1. Sasa Simba baada ya kufungwa na MLANDEGE goli 1-0 walikuwa kama vile wameloa hivi, wamenyong'onyea, kwa sababu ni kama vile ndo mwisho wao kwenye mashindano hayo yamefikia hapo, kutokana na namna ambavyo makundi msimu huu yamepangwa. Sasa baada ya mchezo huo kumalizika, mashabiki mbalimbali wa Simba Sport Club walizungumza na waandishi wa habari na kutoa maoni yao kuhusiana na mchezo huo, ambapo mashabiki wengi walimtupia lawama kocha Juma MGUNDA kutokana na namna kikosi ambacho alikipanga, wengine wakisema kuwa ni kama vile uongozi wa Simba haukutaka kuchukua kombe hilo. Hayo yalisemwa na Mzalamu ambaye ni shabiki maarufu sana wa Simba Sport Club, akasema kuwa walikuwa wakiwacheka Young Africans kwamba wamepeleka vijana au wamepeleka watoto, lakini wao pia wanakwenda kufanya kile kile kwenye mchezo huo mkubwa, wanaweka watoto ambao wanasababisha kutokufanya vizuri kwenye mchezo huo na kupoteza kwa goli 1-0. Mchezo wa mwisho Simba hata akishinda au akitoa sare atakuwa ni tayari ameshaondoshwa kwenye mashindano hayo, na Mzalamu anasema kuwa kama vile MGUNDA amefanya vitu ambavyo si sahihi kwao, amewakosea Wazanzibari ambao walikwenda kuitazama timu yao ambao wamekuwa wakiona iko mbali, sasa imewafuata, lakini wanakwenda kuwawekea kikosi ambacho si sahihi. Sasa haya hapa ni maneno ya Mzaramo kuhusiana na mchezo huo.
Mechi imenani, kocha ametaka. Unapangaje watu ambayo wa kikosi unatakiwa kutafuta na wa kikosi cha kwanza weka pale japo wanne. Unakaa sasa tunawacheka wenzetu wameleta watoto, alafu na wewe unafanya hayo hayo mambo ya kijinga. Kwa hiyo ina maana kocha ndo kaamua na wenziwe kwamba tutoke. Basi nadhani ili kombe hawakulitaka.
Ni kama kikosi hamkutarajia kingeanza hiki ama ni vipi?
Wazanzibar wamewakosea sana. Wazanzibari wametaka kuja hapa kuona timu yao, kuona ball. Kuna watu wametoka Pemba, kuna wengine wametoka wapi mbali mbali, wamelalamika kweli. Kukaa unakuja unaweka kikosi ambacho ukitegemei, basi chukua hata wa kikosi cha kwanza, weka hata wanne watano. Pindi itakapotokea matatizo basi tia wale wafanye maamuzi. Kwa hiyo hao kwa hao tunaosemaga wanakosa kosa, hawana wanachokifanya, ndo kawaweka leo. Kwa hiyo ina maana anajua kabisa, wote watajua kwamba tunaposemaga kwamba kikosi chetu cha kwanza ndo bora, basi kinakuwa bora. Kwa hiyo hao walipo madunduka watupu. Kwa hiyo kuna watu kidogo wamejitahidi kujituma, kuna wengine wamecheza chini ya kiwango kabisa. Yani ina maana haifai. Ina maana unakaa unamwangalia mchezaji wa kimataifa kama yule nani wanamuita Shamshama, kifupi fupi, Okwa.
Nelson Okwa.
Okwa Shamshama.
Mbona muita Shamshama?
Si ndo anafanana ufupi ufupi. Sasa yule mchezaji wa aina gani? Bora aloingia Simba B anafanya vizuri kuliko yule. Kwa hiyo kuna wachezaji naamini wamekuja wakati muafaka, viongozi waamue kwamba huyu na huyu hatufai, basi watu waachie.
Mzaramo ni kwamba ile Simba ya kikosi kipana sasa hivi imepotea.
Kwenye kikosi chetu cha kwanza tunacho kikosi kipana. Sio kwamba hatuna kikosi kipana, tunacho. Ina maana leo hamna walowekwa. Ina maana tukiuangalia mstari wa mbele wa Simba sasa hivi, ujio wa Saido, lakini kupona kwa Sako na Okra, ina maana wapo. Ina maana mstari wa juu ukiamua kubadilisha, basi anatoka moto anaingia moto. Lakini unaangalia, ndio maana tuna mapungufu katikati. Umeona nyuma, Kennedy leo amecheza vizuri, sio kwamba amecheza vibaya, amecheza vizuri, lakini unakaa baadhi ya wengine wanafanya kama masiala. Ina maana Simba sio ya masiala. Ina maana wale wote wanaoona Simba ya masiala basi watupishe. Ndio muda huu wa viongozi kusema we na we mkono wa kwaheri, waende zao. Tunamtaka mchezaji anayekuja kupambania Simba, apambanie Simba, Simba tufurahi. Watu wameondoka Wazanzibari wamechukia sana, hawajaiona timu yao live kwa muda mrefu. Ndio maana hata ilivyokuwa inaingia timu walikuwa wanawashangilia kina Saido kina nani na nani, basi at least wangekaa kwenye benchi, shughuli ikiambatana na mvua basi unatia wale wakalete matokeo. Sasa unacheza wachezaji wanajirundika sehemu moja kama wanacheza watoto wadogo bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku ni hivyo. Kwa hiyo wao kocha na wenziwe wametaka kwamba tutoke.
Bana, safari yako ilikuwa leo, lakini leo leo timu nayo inaondoshwa. Safari ya kurejea ikoje?
Mimi huku nyumbani nipo na kakangu Jabu Hamisi Engineer, ukisikia haya namtaja, mwenye sheli yake ya petro, mafuta mazuri kabisa kwa Wazanzibari wote. Wakipita sheli ya petro basi mafuta yao mazuri, ndo niko naye hapa Jabu Hamisi Engineer. Kwa hiyo hakuna Nipo kwa kakaangu huku, naweza kukaa hata siku 10 8, ligi itakapoanza nitarudi. Kwa hiyo mimi sio huku kwamba timu imetoka ndo nirudi, hapana. Nimekuja kwa kakaangu huku, ana baya huyu hapa Jabu Hamisi Engineer.
Unaweza kusema timu inaondoka, lakini wewe utaendelea kuwepo, utaangalia na wengine
Nitaangalia na ratiba zangu, shughuli zangu, kama naweza kuziposti mbele zikawa za mbele, basi nitakaa, lakini nikipata shughuli ambayo inatakiwa nifanye kazi ya pamoja nitarudi kufanya kazi yangu, lakini kama kazi hiyo basi nipo nakuja kula pension kwa kakaangu Jabu Hamisi Engineer.
Kwa maumivu haya ambayo mmeyapata kwenye Mapinduzi, sasa vipi kule bara mkirejea? Mbona kama wasiwasi hivi?
Kule hakuna masiara kwa sababu hata huyo kocha hawezi kudiriki kupanga hivi. Hata ucheze leo na Ruvu Shooting hawezi kuweka hao. Ina maana anajua wajibu wake. Na kama unaweka hao matokeo yamekuwa mabaya, na hakika hata saa 2 ya usiku haifiki kama mechi ilikuwa saa 10.
Au ndo yale kwamba Mapinduzi ukikaza kule ukachukua, ukija huku mambo yanakuwa mazito. Bora tuwahi kutoka kule, tukija huku tupate muda wa kujiandaa.
Kama akili yao ilikuwa hivyo, basi wamewaumiza watu. Maana Wazanzibari wametamani sana kuja kuiona timu yao. Mimi uzuri wanaongea nao wote. Kwa hiyo wamekaa wameisubiria timu kwa hamu, lakini kilichotokea hapo na kuangalia mwanzoni tu wakaona mbona kaa tunafanya masiala, na unajua hii ukipigwa safari. Kwa hiyo kilichofanyika ndio hiyo, ndio maana namlaumu kocha, sijui imekuwaje au amepangiwa na viongozi kwamba afanye vile. Kiukweli amewakosea Wazanzibari, pia ametukosea na sisi tuliofunga safari kuja kuangalia burudani huku.
Pamoja na mambo mengine, lakini Mzaramo umekuwa miongoni mwa mashabiki ambao mashabiki
Kwa hiyo ina maana anajua kabisa, wote watajua kwamba tunaposemaga kwamba kikosi chetu cha kwanza ndo bora, basi kinakuwa bora. Kwa hiyo hao walipo madunduka watupu. Kwa hiyo kuna watu kidogo wamejitahidi kujituma, kuna wengine wamecheza chini ya kiwango kabisa. Yani ina maana haifai. Ina maana unakaa unamwangalia mchezaji wa kimataifa kama yule nani wanamuita Shamshama, kifupi fupi, Okwa.
Nelson Okwa.
Okwa.
Mbona Shamshama?
Aya, si ndo anafanana ufupi ufupi. Sasa yule mchezaji wa aina gani? Bora aloingia Simba B anafanya vizuri kuliko yule. Kwa hiyo kuna wachezaji naamini wamekuja wakati mwafaka, viongozi waamue kwamba huyu na huyu hatufai, basi watu waachie.
Mzaramo, ni kwamba ile Simba ya kikosi kipana sasa hivi imepotea.
Kwenye kikosi chetu cha kwanza tunacho kikosi kipana, sio kwamba hatuna kikosi kipana, tunacho. Ina maana leo hamna walowekwa. Ina maana tukiuangalia mstari wa mbele wa Simba sasa hivi, ujio wa Saido, lakini kupona kwa Sako na Okra, ina maana wapo. Ina maana mstari wa juu ukiamua kubadilisha, basi anatoka moto anaingia moto. Lakini unaangalia, ndio maana tuna mapungufu katikati. Umeona nyuma, Kennedy leo amecheza vizuri, sio kwamba amecheza vibaya, amecheza vizuri, lakini unakaa baadhi ya wengine wanafanya kama masiala. Ina maana Simba sio ya masiala. Ina maana wale wote wanaoona Simba ya masiala basi watupishe. Ndio muda wa viongozi kusema we na we mkono wa kwaheri, waende zao. Tunamtaka mchezaji anayekuja kupambania Simba, apambanie Simba, Simba tufurahi. Watu wameondoka Wazanzibari wamechukia sana, hawajaiona timu yao live kwa muda mrefu. Ndio maana hata ilivyokuwa inaingia timu walikuwa wanawashangilia kina Saido kina nani na nani, basi at least wangekaa kwenye benchi, shughuli ikiambatana na mvua, basi unatia wale wakalete matokeo. Sasa unacheza wachezaji wanajirundika.
Usisahau kusubscribe na kuturn on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport TV. Till next time, bye bye.